Tusonge mbele kwenye hatua za msingi za utekelezaji. Lakini kwenye umeme kazi kubwa imefanyika. Mkoa wa Songwe vijiji vyote vimeshaingiziwa umeme. Kilichobakia ni vitongoji, ndiyo kazi inaendelea. Na tukuhakikishie tumepewa dhamana ya kusimamia, tutasimamia kuhakikisha vitongoji vyote vinaingiziwa umeme kwa sababu fedha zipo na kazi ya wakandarasi inaendelea site. Kwenye kilimo mimi sisemi, wewe ni shahidi, njia ulioitumia kuja umeona namna mazao yalivyostawi na kazi kubwa inavyofanywa na wananchi wetu. Wananchi wa mkoa wa Songwe ni wachapakazi, wanajituma sana, hawana lele mama. Lakini ndugu katibu mkuu, hapa pana mbunge. Hebu simama bwana, hata kwa dakika moja njoo salimia ili ni ndugu katibu mkuu, nimeona nimuinue kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama. Nimewasiliana na OCD hapa, tumekubaliana anatuongezea nusu saa mbele, kwa hiyo tutaenda mpaka saa 12:30. Uwe na amani, asalimie kwa dakika moja, alafu taratibu nyingine ziendelee. Asante sana ndugu.
Asante DJ kwa sababu ya muda. Tunduma oye! Mama Samia oye! Katibu Mkuu safi! Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenezi na viongozi wote, naomba niheshimu itifaki iliyopo. Mimi nitasema machache sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, jambo la kwanza, sisi kama wananchi wa Tunduma tunakushukuru sana kwa kututembelea hapa Tunduma. Kwa tunasema asante sana na tunakukaribisha tena. Lakini jambo la pili, nataka umfikishie salamu Mheshimiwa Rais, kamweleze Tunduma iko tayari kumpigia kura mwaka 2025. Maneno haya Mheshimiwa Katibu Mkuu tunayazungumza kwa vitendo, kwa sababu kama kuna mtu ameitendea haki Tunduma ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu ametutendea haki sana wananchi wa Tunduma. Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nitasema kwa dakika mbili kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wengi nyinyi ni mashahidi. Mlinituma kazi, nimefanya kazi. Mimi ni mtu wa kazi, sio mtu wa maneno. Mmenielewa? Mnanijua kwa muda mrefu, napenda kazi. Mimi ni mtu wa kuacha alama. Nilipoingia kulikuwa na changamoto ya elimu. Ndani ya miaka mitatu nimeshajenga kwa kupata kibali cha Dr. Samia Suluhu Hassan shule za msingi 13 na shule za sekondari 7. Jumla ya shule tulizojenga ni 20. Huo ni kazi njema ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na katika hizo shule tuna shule za mfano. Tuna shule ya mkoa ya wasichana ya bilioni 4 ambayo ni bora kuliko shule zote za wasichana nchi hii. Tunamtaka Dr. Samia Suluhu aje azindue pale. Ni gorofa. Tumejenga shule nyingine, shule maalum ya bilioni 1.2. Dr. Samia Suluhu alitoa, iko hapa Maporomoko na nyinyi wote mnaona. Hayo ni mahela ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyaleta Tunduma. Kwenye upande wa afya, nyinyi ni mashahidi. Tulikuwa na kituo cha afya kimoja cha Tunduma. Ninavyozungumza sasa hivi tuna vituo vya afya 6 ambavyo tumejenga kutokana na nguvu ya mbunge, maombi kwa Mheshimiwa Rais. Na hii kazi mnajua nilifanya wakati nikiwa wapi, mnaelewa eh? Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, si ndio? Hata mkikaa huko mnasema mwamba anapiga kazi, uongo jamani? Si mnataka mbunge wa kazi, mnataka mbunge wa Masanga. Haya, sasa sikilizeni jamani. Kwenye barabara ni mashahidi, mnaona kazi inayoendelea. Maeneo ambayo hayakuwa lami tumeanza kujenga lami, lakini kama itoshi tumewaletea mradi wa tactic. Tunaweka lami hapa Tunduma kuondoa vumbi mji wa Tunduma.
Tunajenga soko la kisasa kuhakikisha wananchi wote mnafanya biashara katika masoko ambayo yaliyo bora. Lakini ngoja niwaeleze kwenye soko, huu ni mji wa kibiashara. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunajenga soko la Komesa bilioni 1.5. Tunajenga soko la dagaa bilioni 3.6 na tutajenga